Hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, natumai umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kama ilivyo desturi yetu kila siku ya Jumapili saa 12:30 utaisuganya, alafu nakuletea makala maalum mwendo wa saa 1 kwenye miongoni mwa taarifa zingine. Hivyo kuna mwanamke ngangari na kuna wako wapi, ambao hii leo tunamwangazia msanii maarufu aliyevuma sana mkoani Pwani, hasa mjini Mombasa, anaitwa Kenyan Pare. Uhiko.
Ambeni haha atarzaje ni wadze lakini bado kawaza kukudza beni ha Kisumu kochuchwe bana kothi ng'eny to pi ose ter kanyo gi kanyo kata ose madho pi.
Aha. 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 Na Kisumu nako ukoje? Aha. Na tukaenda moja kwa moja hadi Delhi.
Ya क्या हाल है भाई साहब, आप किधर है यार?
Aha.
मैं इधर से, मैं इंतजार करो, अभी आओ।
Na mtazamaji, basi si mwingine na Abdul Wahid kutoka mjini Mombasa, ni msanii maarufu wa kuiga lugha mbalimbali. Tutakuwa naye katika sehemu yetu ya Wako Wapi, lakini kwanza tupate vidokezo. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha yaacha misururu ya maangamizi na maafa katika mji wa Mombasa na viunga vyake. Kwenye makala ya mwanamke ngangari hii leo tunamwangazia Mama Sarah Obama na mchango anaotoa kwa jamii ya Kogalo.
Imitation nilikuwa nikiifanya ni ile ya Kikerala. Hiyo ndio lugha ngumu sana, lakini kidogo niko mbili tatu nazo.
Kwenye Wako Wapi, mwanasarakasi kutoka Mombasa Kenyan Pare atuonyesha kipawa chake cha kuiga makabila mbalimbali. Na msodakta mpenzi mtazamaji, kumbuka vile vile hashtag yetu leo ni je, Raila astaafu? Ni taarifa ambayo tumekuandalia kutokana na utafiti uliofanywa hapo jana ambao baadhi walipendekeza astaafu katika siasa. Kwa hiyo tuma maoni yako katika hashtag yetu je, Raila astaafu, hashtag ni Raila astaafu, kuna alama ya kuuliza hapo. Lakini kwanza katika taarifa yetu kuu, mtu mmoja amefariki baada ya nyumba alimokuwemo kuporomokewa na ardhi kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha Mombasa na pwani kwa jumla. Nyumba na kuta kadhaa zimeripotiwa kuporomoka huku mafuriko yakikatiza usafiri wa barabara. John Juma na ripoti hiyo kwa undani.
Kilio na machozi kutokana na majanga ya mafuriko na maporomoko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa jana mjini Mombasa.
Sasa hofu pia, sasa tuogopa mvua ikija tena, si kazi ni hiyo hiyo nkote, si kwa hapa peke yake. Nakwambia twendeni na kwangu nyumba hiyo ya hapa.
Katika mtaa wa Kalahari Changamwe, mwili wa mwanamume mmoja ulifukuliwa ardhini baada ya ardhi kuporomokea nyumba alikolala mwathiriwa na kumuua. Wakazi hapa wanataka ufukuzi zaidi ufanywe kuhakikisha hamna mtu ambaye bado amezikwa na maporomoko hayo.
Mmoja ametokezea ameporomokewa, lakini mwenye nyumba anamiliki nyumba anasemekana huyo mbwana anamiliki rumu ambapo amepatikana ni mmoja, yule mwingine mpaka sasa hapatikani yuko wapi.
Mna hofu?
Tuna hofu ya kwamba mwili wake mpaka sasa yuko hapo, na tumeongea tuwafahamu, amesema baadaye atarudi kuangalia mwili mwingine kama baadaye kama uko hapo.
Okay. Hii nyumba ilikuwa kama wangapi?
Walikuwa kama watu wawili wamiliki kwenye rumu moja.
Eneo la Ashura, mtaa wa Kisauni, familia ya mama huyu ilinusurika kifo pale sehemu ya nyumba yake iliporomoka na kuzama ardhini usiku wa kilala. Janga hili likawabishia hodi wakazi wa Mburukenge. Ukuta wa shule ya Mpisha ukaporomoka na kuangukia nyumba. Hakuna aliyefariki ila wachache waliojeruhiwa. Mitaa ya Magongo, zaidi ya familia 100 zimelazimika kutafuta makao kwengine baada ya maji kufurika nyumbani kwao. Hali sawa na hiyo imeshuhudiwa maeneo ya Kiembeni, Mshomoroni, Bamburi na kwingineko, barabara zikiwa hazipitiki, mfano steji ya Paka Kiembeni.
Mpaka sasa tuko peke yetu, watoto tumewahamisha kwa watu, kwa nyumba zingine, kwa majirani ambao nyumba zao hazijaingiwa na maji.
Hata sasa tuna mahali pa kulala, tuna mahali pa kuenda. Tulikuwa tunaomba msaada, tuko na viongozi hapa, lakini hatusaidii na jambo lolote.
Hata chai hatuja kunywa tangu asubuhi, hata hatujui tuelekee wapi. Tunaitisha usaidizi kwa serikali yetu itusaidie sisi maskini.
Kwa kuitikia wito wa dharura, serikali ya kaunti ya Mombasa imeanza ubomozi wa baadhi ya kuta wanazodai zimeziba mikondo ya maji, hivyo kusababisha mafuriko. Je, tahadhari iliyotolewa na mtabiri wa hali ya hewa ilitiliwa maanani au la? John Juma, KTN, mtaa wa Kalahari, Changamwe, kaunti ya Mombasa.
Mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta aliondoka humu nchini na kuelekea Tanzania kwenye ziara ya kuhudhuria kikao cha pili cha dharura ili kujadili masuala mbalimbali yanayofungamana na siasa na hali inayoshuhudiwa katika nchi ya Burundi. Kikao hicho ambacho kiliongozwa na Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete na kuhudhuriwa na rais wa nchi mbalimbali katika bara la Afrika. Kubwa zaidi ni kuwa kikao hicho kilipendekeza uchaguzi mkuu katika nchi ya Burundi uhairishwe hadi hali ya utulivu itakaporejea, dhana ambayo Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ameikashifu vikali. Aidha, serikali ya Burundi ilishikilia kuwa uchaguzi wa maeneo bunge utafanyika Juni 5 mwaka huu kama ulivyopangiwa hapo awali, huku uchaguzi wa rais ukiwa Juni 26. Na mtazamaji, siku moja tu baada ya utafiti wa shirika la Ipsos Synovate uliotolewa hapo jana na kuonyesha kuwa asilimia 33 ya Wakenya inaunga mkono kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, huku asilimia 34 ikimtaka aendelee na siasa, ilhali asilimia 27 pekee ikimtaka aendelee kuwa kinara wa CORD. Hii leo tulikusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na swala hili na walikuwa na haya ya kusema.
To me, I want to say that first, the opinion poll, it was not conducted accurately. It's always you being the, I don't know the method they use, but to me, Raila should vie for the presidency.
Raila should just be helping the government, but not in politics. He should take, maybe he should appoint one of his colleagues to vie for presidency, and then he will just advise that person.
Mimi kwa nguvu zangu zote, Raila mwenyewe ndiye anatenda niende kwa debe kupiga kura. Mimi mwenyewe.
Na mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako. Je, kinara wa CORD Raila Odinga astaafu au la? Tuma maoni yako katika hashtag yetu hapo Raila astaafu ama hashtag KTN Leo Weekend, alafu kwa muda usio mrefu pengine nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Wanafunzi wa shule za msingi za Nyamira sasa watapata kusoma bila tatizo lolote kufuatia ahadi iliyoitoa naibu rais William Ruto kuwa kabla ya mwisho wa mwezi ujao shule zote za msingi zitapata nguvu za umeme. Aidha, maafisa wa usalama pia watanufaika na hatua ya serikali ya kuwapatia bima afya. Ruto alizungumza haya wakati wa mchango utakaosaidia kujenga kanisa Katoliki la Nyansiongo. Seneta wa Kericho Charles Keter pamoja na mbunge wa Sotik Joyce Laboso waliomba jamii za Kisii na Kipsigis kuishi kwa amani ili kuzuia wizi wa mifugo katika eneo hilo.
Na hawa askari tumewapatia sasa bima. Kila askari wetu ako na bima kwa sababu tunajali maisha yao na tunajali maisha ya watoto wao. Vile vile tunataka kupanua mambo ya medical scheme ya askari wetu so that we also improve the terms of their employment so that they can serve the people of Kenya well.
Huku uhaba wa walimu ukiendelea kuathiri sekta ya elimu katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, serikali ya kaunti ya Wajir imezindua mradi wa shilingi milioni 30 unaokusudia kuwalipia wanafunzi wasiojiweza karo. Mwanahabari Faisal Abdulrahman ametuandalia taarifa hiyo.
Taswira hii ni dhahiri wanafunzi hawa waliobaki bila chembechembe za matumaini katika tukio la kuwatua moyo. Wanafunzi hawa watalazimika kutofanya mtihani ya kitaifa kutokana na ukosefu wa majaribio ya somo la kompyuta, hali ambayo imewalazimu wanafunzi hawa kujiondoa kufanya mtihani wa somo hilo. Na huku hali hii ikizidi kuwa mbaya zaidi, serikali ya kaunti ya Wajir imeingilia kati kwa amuru wanafunzi waliohitimu masomo ya sekondari kujiunga na vyuo vya walimu, huku wakiahidi kuwafadhili zaidi ya walimu 500.
If every professional in every field was to do what Sossion wants the teachers to do, in a sense, as a country, will be conceding defeat to Al-Shabaab, which will be sending the wrong message.
Kutokana na hofu na tishio la kiusalama, wadau wa sekta ya elimu kaunti ya Wajir wamesema kuwa kuna uwezekano wa wao kuhamisha shule zinazompakana na nchi jirani ya Somalia kama vile maeneo ya Sarif, Dadajibula na maeneo mengine ili kujiepusha na mashambulizi ya kigaidi. Faisal Abdurrahman, KTN katika kaunti ya Wajir.
Mtazamaji, basi katika sehemu yetu ya mwanamke ngangari hii leo tunamwangazia nyanyake Rais wa Marekani Barack Obama, Bi Sarah Obama kutoka Kogelo na kazi zake za kuimarisha maisha ya wenyeji wa Kogelo.
Kila anapotajwa jina lake hukupa tabasamu, jina ambalo si geni kwenye vyombo vya habari. Ni mwanamke maarufu sana duniani, mwanamke aliyejizolea sifa kemkem kutokana na nasaba yake, mwanamke anayenasibishwa pakubwa na rais wa Marekani Barack Obama. Ni mke kati ya wanawake, na kila anapozuka akosi kuzuka na jipya,
Ilikuwa iko duka ya muhindi moja na DC. Sisi nilikuwa nafanya kazi kwa DC. Ni duka hiyo ndio ndonyo ilikuwa hawa unaweka ndonyo hapo karibu. Zamani sana.
huku akitutambia ngano na hadithi muhimu zilizofungamana na safari ya maisha yake. Fauka ya hayo, ametenda mengi yasiyomalizika kwa wino.
Mwaka mingi hata Ngongo, Kabati, pale gani hata Mtaiga, mimi najua Nairobi sana.
Mbali na ucheshi alionao, mwanamke huyu ngangari ameibuka kuwa mchapakazi.
Mambo mnapo.
Juhudi zake katika kijiji cha Kogelo ni dhahiri,
Maginya.
kwani amekikwamua kijiji kilichojulikana kuwa cha wazembe kwa kufufua chembechembe zao za matumaini.
Kama nakuja, kama mimi napata zawadi, mpaka mimi napelekea. Hata wanawake.
Na kwa kuwa jina jema hung'aa gizani, msichana huyu ambaye ni yatima anatueleza kwa kina jinsi alivyofaidika na miradi mbalimbali ya Mama Sarah.
I'm one of the beneficiary of Mama So and Mama Sarah Obama. They have supported me since they have supported me since the death of my parents.
Kubwa zaidi, mairimu wake waliokulia naye kijijini hawakosi zuri kumhusu.
Mimi na Mama Sarah ni pamoja, kwa maana ndio mama naitwa nyanya yangu.
Mama Sarah ni rafiki yako, mmewahi kuongea?
Hapana rafiki, mnakaa pamoja, bwana ya Obama, bwana ya Sarah na bwana yangu mandugu ndugu.
Eh.
She was being honored for her efforts on widows and orphans she was doing through her Mama Sarah Obama Foundation. So she got a chance to get an appointment. That shows how serious Barack is, the president is with the grandmother. She got appointment to see Mama Sarah.
Mama Sarah hakukosa kuwahusia vijana na kuzikosoa ndoa za kisasa ambazo zimekengeushwa na usasa.
Mwanamke kama wewe nasaa pata bwana yako, mpaka wewe narudi kutembea, unafua ile viatu ile mguu mrefu, kinyon kinyon.
Nilitaka kujua anahisi vipi kuhusiana na mjukuu wake Rais wa Marekani Barack Obama na matarajio yake makuu kuhusiana na kuja kwake nchini Kenya.
Kama yeye nakuja sie mtu wa Kenya, watu wa Kenya yote, baba, nyanya, nani, ye baba. Niye nakutana na ile Uhuru, ndiye naenda kukutana naye.
Na kwa kuwa ni mwanamke aliyebarikiwa kuwa karimu, chakula chake hiki kilikuwa na utamu ulionoga. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Harambee Starlets, kikosi cha Kenya upande wa kinadada, kimefuzu kwa raundi ya tano ya michuano ya kuwania tiketi ya kushiriki katika Olimpiki mwaka 2016 baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wageni wao kutoka Botswana. Dorcas Shikombe alitoa bao la pekee katika mechi hiyo katika dakika ya 89 na kusaidia mabinti wa Kenya kupata nafasi ya kushiriki kwenye raundi ijayo. Kenya ilifaidika sana na matokeo yao ya awamu ya kwanza pale walipopata bao ugenini hata baada ya kuilazwa kwa alama 2-1 katika mkondo wa kwanza. Mary Kinuthia alifunga bao la Kenya. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo nakamilisha taarifa za KTN Leo Weekend. Usikose kujiunga nami tena hapo weekend ijayo kwenye makala mengine ya KTN Leo Weekend. Lakini vile vile natakieni nyote siku njema ya Madaraka Day itakayofanyika hapo kesho, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.
This is KTN. Welcome home.